Crazy Rocket now available on PMBet.
Kiga ndugu yangu, vipi? Uko poa?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Fresh kabisa. Ah bwana, sijakuzoea hivi.
Umenizoea vipi?
Ah bwana, unanionea ndugu yangu.
Ah, ndio nikakuuliza umenizoea vipi?
Mimi nishazoea zile, unajua bwana, leo tulipiga pira ringi. Vipi lakini umefresh?
Au zile hatuchekeshi.
Amfanyeje?
Hatuchekeshi.
Alafu amfanyeje?
Yaani sisi tunajua tucheka na kima tu tutavuna mabua.
Ukicheka na kima
Basi bili kwa samani kwanza. Umeiona mashine ya kufua magoli? Mashine ya kutengeneza magoli umeiona leo?
na nyinyi mna mashine ya kutengeneza magoli.
Si yule Michael Koblan,
Fred Michael kashakuwa funga funga.
mashine ya kutengeneza magoli, sio kufunga, yani inatengeneza magoli, yani kile ni kiwanda. Uone bwana kila
Ahmed alisema yule ni funga funga, yani ukikaa vibaya na kufunga.
mara ya kwanza Ahmed kati anasema nyinyi mlimbeza. Sasa hivi sasa naona sasa simu zenu mshaanza kuzitia kwenye mifuko ya jinzi.
Lakini anasema muda utafika. Lakini tukiangalia performance ya Fred Michael kama mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate, ni mshambuliaji ambaye pengine angekuwa na uwezo wa asilimia kubwa kutengeneza magoli mengi zaidi, lakini utofauti wa yote amepata goli moja, si mbaya. Performance yake umeionaje tofauti na goli ambalo amescore?
Fred kila siku ya Mungu, kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu, yani anabadilika. Kwa sababu ukimwangalia Fred alikuja sasa hivi ndo kwanza na mwezi mmoja kama na wiki moja wiki mbili hivi. Sawa sawa. Fred aliyekuja sio huyu ambaye sasa hivi yupo. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nina imani Fred kwa namna uchezaji wake na bodi yake jinsi ilivyo, Fred anakwenda kuwa bonge la striker hapa Tanzania na kila mtu atamwimba Fred.
Una imani ya kwamba akianza msimu mwanzo mpaka mwisho ana uwezo wa kufanya makubwa tofauti na striker wote ambao wamepita hapa?
Sana sana. Yani mimi nakwambia Kaina, yani striker aina Fred Tanzania hii hajawahi kupita.
Striker ina Fred
Tanzania hii hajawahi kupita. Wamekuja mastrika wazuri, sema wamekuja ni wabovu, wamekuja mastrika wazuri. Kina Fiston Mayele wamekuja mastrika wazuri, kina Jean Baleke, kina Moses Phiri, kina Ngoma, ni mastrika wazuri, sio wabovu. Lakini striker aina ya Fred Tanzania hii hajawahi pita. Labda tu upepo mkatae. Unajua Mwenyezi Mungu naye ana yake. Unajua unaweza ukawa bora, ukawa mchezaji mzuri mkubwa ambao una kila kitu kwenye mguu wako, lakini Mwenyezi Mungu na bahati kwenye nchi ikakukosa. Lakini kwa Fred namna anavyocheza, ana kila kitu na bahati pia anayo.
leo wameanza wote. Kipindi cha kwanza tumemwona amecheza Fred Michael, lakini baadaye kipindi cha pili akaingia Pao Marjobo. Ukimwangalia Fred Michael na Pao Marjobo, yupi unahisi mmelamba dume? Na yupi pengine wana Simba mnasema mnahitaji muda kumwangalia?
Wote tumelamba dume. Au usiniulize maswali ya mtego mtego.
Mbona unacheka?
Kwanza usiniulize maswali ya mtego mtego.
Kwa nini?
Wote tumelamba dume. Kwa sababu sasa hivi Fred ana chuma tatu. Si ndio? Kwenye ligi kuu. Jobe ana chuma mbili. Kwa hiyo ukiangalia hata uwiano wao hawajaachana kipande kikubwa. Ndio maana nikasema wote tumelamba dume. Ila ukiniuliza mimi nani naenda kuanza naye, nitakwambia Fred Michael. Nitakwambia ni Fred tu, kwa sababu Fred unajua striker lazima atishe. Striker anaposema katikati pale, huku beki huku beki, striker sifa yake kubwa lazima atishe. Sasa Jobe ni striker mzuri, sikatai, lakini bodi yake haitishi. Ndio maana nikasema mimi naenda na Fred.
Sawa, Al Ahly amerudi tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa ufupi nataka uniambie namna gani ambavyo unampokea Al Ahly, lakini pia mtani wako dhidi ya Mamelodi. Namna gani ambavyo una comment katika mchezo wake huu?
Al Ahly sisi hii ni zaidi ya mara nne tunaenda kucheza nao. Na kwa bahati ambayo sio nzuri, sisi Al Ahly mara zote tukicheza nao, aidha ikiwa kwenye makundi tunachukua pointi kwetu na kwake, ikiwa kwenye makundi kwake wanachukua wao pointi, lakini kwetu tunachukua sisi pointi. Lakini hii ya sasa hivi ni hatua ya mtoano. Sawa sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha waje, lakini sisi trip hii tunahitaji kusonga mbele na tutatumia nguvu ya aina yoyote ile ili tusonge mbele. Ushaelewa? Tunajua wameshakuwa wenyeji, unajua Al Ahly sasa hivi wameshakuwa wenyeji hapa Tanzania. Washacheza, yani juzi tu wametoka kucheza na watani wetu. Hata mitatu.
2025.
Juzi tu mwaka jana tu mwishoni mwishoni wamecheza na watani wetu. Leo wanarudi tena tarehe 29 kwa mkia tarehe 30. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wageni wetu waje, lakini sisi trip hii tunataka tusonge mbele. Yaani tunamwomba Mwenyezi Mungu tusonge mbele na kivyo vyote vile Al Ahly Benjamin Mkapa pale tunafanya maajabu makubwa sana.
Sawa bwana Giga, shukrani.
Asante.